Government to fast-track the resolution of the long-standing squatter crisis, which they say continues to fuel poverty and land conflicts across the coast region. And speaking in Mombasa during the official launch of their newly formed unity movement, the leaders maintained that the Mijikenda community will not remain, and that is, of course, silent as their fundamental rights then continue to be ignored. They also announced a community mobilization drive aimed at encouraging residents, that is, to elect leaders with policies that prioritize the coastal region and interests ahead of the 2027 general elections. At the same time, some elected leaders were accused of pursuing a personal interest instead of addressing the challenges facing ordinary citizens.
Pia katika vuguvugu hili tutahamasishana ili tuhusike kwa masuala ya uongozi. Wakati inapofika wakati wa uchaguzi, tuchague viongozi ambao wako na sifa na vigezo ambavyo vitashughulikia masuala ya wananchi, sio watu ambao wataangalia mambo yao ya kibinafsi.
Tumeamua kama wa Mijikenda, tunaweza kuambia watu wetu wa Mijikenda ya kwamba njia tunayoifuata ni hii na tutaendelea hivi na tutafanya hivi. Maslahi yote ya Kimijikenda tutaweza kuongea na tutaweza kuwa na sauti, na sauti yetu wakati huu itakuwa sauti ya umoja.
Ukiongea swala la squatter, wanaoumia hapa pwani ni Mijikenda. Sasa tumeshikana na tuko tayari hata kumwona rais na kumwelezea kiundani kwa usahihi ya kwamba sisi si kwamba tunaleta ukabila, lakini tunajiunga pamoja ili kuboresha jimbo hili la pwani.
Ulegevu wa kufanya kazi, ndio maana bado sisi kama wengi tumebaki kuwa nyuma, lakini naamini kwa hawa wazee ambao wana taaluma ya juu watahakikisha nani anasemewa nani. Hata this time wakati kama kuna leadership ya kugawanya viti wahusishwe zaidi hawa. Kama kuna viti vinapeanwa Mombasa, Pwani, hawa wachungaji ni muhimu wahusishwe kwa sababu wanatujua na wanaelewa nani ambaye anapaswa kuwa wapi, ili kwamba kusiwe na ulegevu wa kazini.
Asante. And joint security officers have